Takriban mwaka mmoja tangu aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga kuanzisha ujenzi wa shule ya chekechea katika eneo la Maganda, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, mkewe Mama Ida Odinga amefungua rasmi jengo hilo. Akizungumza katika hafla hiyo, Mama Ida amewapongeza viongozi wa kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir na mbunge wa Jomvu Badi Twalib wa kuweka kipaumbele swala la elimu. Aidha, amewahimiza wazazi kuwapeleka wanao katika kituo hicho ili wapate huduma bora za elimu.
Akasema mashule kama hii hapa tulikuja kufungua siku ya leo amejenga, na akasema watoto kwanza nasema wakina mama mkienda hospitalini kuzaa ni bure, na watoto anawasomesha bure, na tena anawalisha wao watoto kwa shule bure. Sasa nyinyi wakina mama kazi yenu ni nini? Kazi yenu ni nini? Lakini wakati mlikuwa mna dance hapa kidogo kidogo, sikuona hata baba moja ambaye inaonekana.
Kwa upande wake, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesema mradi huo unaonyesha dhamira ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuendelea kuwekeza katika elimu ya awali ili kuwajengea watoto msingi imara kwa maisha yao ya baadaye. Mbunge huyo amesema inatia moyo kuona maono yaliyoanzishwa kwa kuwekwa kwa jiwe la msingi na marehemu waziri mkuu wa zamani Raila Odinga sasa yametimia kwa manufaa ya wakazi wa Miritini. Aidha, Badi ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika ngazi mbalimbali pamoja na wadau wa maendeleo ili kuimarisha sekta ya elimu, kuwawezesha familia na kuwapatia watoto mazingira bora ya kujifunzia na kukua.
ECD hii itakuwa hakuna kuleta watoto alafu baadaye watoto warudi nyumbani. Watoto watakula bure kupitia Abdulswamad Sharif Nassir, mpeni makofi yake. Leo hii ECD hii hakuna kununua vitabu, mpeni makofi yake Abdulswamad, vitabu bure. Kisha twajijua, twenda sokoni, twenda tafuta kazi, twashughulika na mambo yetu. Watoto wetu kutoka mwaka moja mpaka miaka 4, wewe ukitoka kwenda kununua mboga na kufanya biashara, badala ya mtoto kumwachia mfanyikazi amtese. Mheshimiwa Gavana ameanzisha center ya daycare, lete mtoto wako atalishwa bure hapa kupitia Mheshimiwa Gavana.
Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa upande wake ametoa hakikisho kuwa serikali yake itaendelea kuwekeza katika elimu ikiwemo kutoa elimu ya bure, chakula na vitabu kwa wanafunzi.
Mwaka mmoja uliopita tulikuwa hapa katika uwanja huu huu na baba, our father, our mentor, the person who truly made us who we are today politically and who crafted us to be the leaders we are today. And in his honor, we laid a foundation stone. And the foundation stone was for a school, an ECD. And that ECD was not going just to be any ECD, but it was going to be an ECD together with a daycare center. Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Binadamu tunapanga yetu na Mungu ana yale ambayo kwamba ameyapanga. Tulikuja hapa na tukaweka jiwe la msingi na kipenzi chetu yule ambaye kwamba alitufanya tukawa pale tulipo hii leo, yule alotufunza uongozi ni nini, alotufunza kuwa Mkenya ni nini, alotufunza yale ambayo kwamba tunafaa kuzungumza na kuyatetea tangu nikiwa bunge, alokuwa ni yule mwandani na akawa ananielezea ya kuyafanya mpaka nikiwa gavana wa Mombasa.
Ali Vincent, Benvin TV.